Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumwombea ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika katika siku yetu nyingine tena kwa ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo tena ametuwezesha kukutana katika darsa yetu nzuri kabisa, darsa adhim, darsa tukufu. Na leo biidhnillah katika darsa yetu hii ya ahkam tutazungumzia ama kutoa hukumu aliyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na ardhi ambayo kwamba iliyonajisika, ardhi ambayo iliyopatwa na najisi, ikawa ardhi au floor nyumbani kwako, ndani chumbani, ikatokea labda mkojo umeikaa pale, mtoto kakujolea ama kinyesi. Sasa hukumu ya kutaharika kwa ardhi ni hukumu ya aina gani? Ni maelezo gani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafundisha? Biidhnillah leo tutakuwa na hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Anas anasema kwamba jaa arabiyu, alikuja bedui katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabala fi taifati almasjidi, bedui yule, tukisema arabiyu ni bedui, yani wale watu ambao walikuwa pembezoni mwa mji wa Madina. Fabala fi taifati almasjidi, mtu yule akakojoa katika pembe ya msikiti. Fasajarahu nnas, kwa kuwa watu walimuona ambao walikuwa na mtume pale msikitini, wakamuona yule bwana akatoa dhakari yake anakojoa, wakapandwa na hasira, wakataka kwenda kumpa kipigo, kumpa kichapo. Kwa nini anaitia najisi nyumba ya Allah? Fanaahum nabiyu sallallahu alayhi wasallam, mtume akawakataza, akawaambia msimchape na wala msimpe adhabu ya aina yoyote, mwacheni amalize mkojo wake. Falamma qadha baulahu, alipomaliza sasa ule mkojo wake, haja yake ilipokwisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam amara bidhunubi min ma'i, Mtume akawaamrisha masahaba walete ndoo za maji. Fa ahriqa alayhi, akamwagia juu ya mkojo ule wa bedui yule alipokojoa pale msikitini. Ndugu zangu, ada na kawaida za Arabiyu, yani wale mabedui, ni ujinga waliokuwa nao, kutokuwa na ilmu kubwa, kutokana na umbali wao wa elimu wa kujifundisha yale mambo ambayo aliyoyateremsha Allah kwa mtume wake. Kwa hiyo hadithi hii inatuonyesha kwamba fabainama kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam fi ashabihi fi almasjid nabawi, kwamba mtume alipokuwa na masahaba zake msikitini, idh jaa a'rabiyu ghafla, akaja huyu arabiyu, yani bedui, mtu ambaye alikuwa mbali na ilmu, alikuwa mbali sana na mtume, ili kupata ilmu ya yale ambayo Allah aliyemteremshia. Basi fabala fi ahadi jawanibil masjidi, bedui yule akakojoa katika moja ya pembe za msikiti, akidhani ya kwamba sehemu hii inafaa kukojolea. Jambo hili lilikuwa kubwa na liliwatia hasira masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na jambo hili lilikuwa ni baya sana, wakataka kumpa kipondo, wataka kumkemea, kumkataza ili aache ule kukojoa pale. Lakini Mtume ambaye mwenye tabia iliyokuwa njema, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma ili awe ni mbashiriaji wa kheri, lakini ni mtu ambaye mwenye kufanya wepesi wa mambo, alipojua hali ya Arabi huyu, akawakataza wale watu ambao walikuwa wanataka kumkataza yule jamaa. Na lengo kubwa utaona hapa kwamba Kama wale mabwana wangeweza kwenda pale na kumshika kikikiki, medhali yule bwana alikuwa anakojoa, bimaana ya kwamba angeweza kutawanya mkojo wake katika sehemu nyingi ya msikiti. Kwa hiyo Mtume jambo la kwanza kuambia nyinyi msiweze kumzuia huyo, kwamba pia alizuia ule mkojo usiweze kuenea katika maeneo mengi ya msikiti. Lakini pia wali alla yasibahu dharar biqati baulahu alayhi, lakini pia jambo la mtu kukojoa afu katikati ukamkatisha, hapa utaweza kumtia madhara yaliyokuwa makubwa kabisa. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo maana akawazuia. Kisha akaanza sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha ni namna gani sehemu kama hiyo ambayo ilipatwa na najisi wanaweza kuwaisafisha. Akawaamrisha waitaharishe sehemu ile ya mkojo kwa kumwagia ndoo ya maji juu ya mkojo ule. Ndugu zangu, kwa hakika katika hadithi hii kuna mambo mengi sana tunayojifunza, kwamba anna albaula ala al-ardi yutharu bighamarihi alma, kwamba ardhi ambayo iliyopatwa na mkojo basi hutaharika kwa kuimwagia maji ama kuzamisha maji katika sehemu hiyo, na wala hailetewi sharti kwamba watu tuhamishe mchanga katika sehemu ile na kwenda kuutupa, labda ule mchanga ambao ulikojelewa, basi mtu aende na chepe pale au chote aende kuutupa. Mtume alivyoelekeza na katika hukumu aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwenda kumwagia maji katika mahala pale. Lakini pia katika hadithi hii tunajifunza heshima ya msikiti na kuitaharisha, kwamba baada ya kuona Muislamu akiona sehemu ya msikiti kuna uchafu, kuna najisi, basi ni wajibu juu yake yeye kuutaharisha, kwa sababu msikiti una heshima iliyokuwa kubwa kabisa. Lakini pia tunaona msamaha na wepesi aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mimi na wewe kama walivyokuwa masahaba waliokuwa na Mtume walitaka kumzuia yule bwana, kumpa kichapo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hurma aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia msifanye hivyo. Lakini pia tunaona umbali wa mtu kukaa na ilmu kunakuwa na matatizo makubwa. Mtu anaweza akafanya jambo la ajabu kweli kweli kwa sababu ya kutokuwa na ilmu. Hivyo hadithi hii pia inatuhamasisha ndugu zangu, tuweze kutafuta ilmu kwa njia yoyote, kama hivi mnavyonisikiliza na kuniona mimi namna gani ninavyotoa hukumu hizi. Hizi ni darsa adhimu ambazo kila Muislamu anatakiwa azifuatilie, na ikiwezekana hata kumwelekeza mwenzi wake, bwana, ingia katika channel fulani, kutakuta ahkamu mbalimbali, kuna darsa mbalimbali za kifikihi. Kwa hakika kabisa tumeona hapa kwamba najisi inapoingia katika ardhi, lakini kama ni sehemu ambayo haina sakafu kama hizi tulizokuwa nazo, basi hukumu yake ni kumwagia maji mahala pale. Lakini pia kwa kias, ikiwa kwamba najisi ile imekaa katika floor kama nyumba za kwetu hizi zenye floor, mkojo hauwezi ukazama, basi pale pia unatakiwa umwagie maji na kupiga deki kama tunavyofanya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.